JP, bwana asifiwe bro.
Amina, amina.
Za uzima.
Njema kabisa za kwako.
Usiku wa leo tunaungana na wazee 24 mpaka hapa Mlimani City kwa ajili ya kwenda kumsifu Mungu.
Bwana.
Kwanza hongera kwa wimbo ambao mmeachilia siku ya leo.
Asante.
Natamani tuzungumze kidogo kuhusiana na wimbo alafu tuzungumzie tukio hili la leo. Kwanza wazo la wazee 24 ilikuwaje mpaka mkaja na kile kitu?
Yeah, of course sisi Mungu ametuita kwenye eneo la sifa. Na kama unavyofahamu uimbaji wa Agape ni sifa zaidi. Kwa hiyo katika kusoma neno tukagundua ya kwamba kuna wazee wa sifa ambao ndio wazee 24 pamoja na wenye uhai wanne. Ukisoma Ufunuo 4:4 neno la Mungu inasema wale wazee 24 na wenye uhai wanne. Inazungumzia vizuri namna ambavyo wao kazi yao ni kumsifu na kumwabudu Mungu. Biblia inasema namna ambavyo wanavaa magauni meupe kama malaika. Kazi yao ni sifa na maabudu, wakimsujudu Mungu na kumwambia Bwana umetukuka. Na sisi tukapata hayo maono kwamba kwa nini tusiungane na wazee 24 katika kumsifu Mungu na kumwambia Bwana umetukuka milele. Basi ndio maana wimbo ukaja kabisa rasmi, na leo imekuwa ni baraka sana. Kama ukiingia YouTube sasa hivi pamechangamka. Kwa hiyo kuna namna watu tu ni kumsifu Mungu, kumwambia Bwana umetukuka milele. Amen.
Promotion ndio imefikisha wale viewers ambao nawaona sasa hivi au ni kitu gani hasa ambacho kimesukuma mpaka sasa hivi viewers wameshafika idadi ile?
Aha, swala la viewers ni neema ya Mungu kwanza, lakini pia ubora wa kazi. Ni kweli neema ipo, lakini neema inaambatana na ubora wa kazi. Watu wengi wameatamia neema tu, mwisho wa siku unabaki na neema lakini hautaki kuidumisha neema. Unajua Mungu anakuachilia neema, unatakiwa kufanya kazi. Ndio maana kila wakati tupitia neema ya Mungu tunazidi pia kufanya kazi ya Mungu vizuri, kutafuta ubunifu kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasimama na hiyo neema iweze kuonekana. Ninaamini kinachoonekana huko ni matokeo pia ya kumsikiliza Mungu zaidi na ile neema ya Mungu, lakini pia kuna kazi imefanyika. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii.
Okay, usiku wa leo nyie ni moja kati ya wahudumu ambao mnafanya ibada.
Yeah.
Tutegemee nini hasa kutoka kwa Agape katika usiku wa leo?
Aha.
Kuletea watu kama hao.
Tunawaleta kweli. Tunawaleta, na mwaka huu tuna jambo kubwa sana au tuna mambo mawili makubwa ambayo tumeandaa, na ninaamini ya kwamba tutaweka wazi kwenye mitandao yetu ya kijamii very soon, watu wakae tayari. Kuna ibada mbili kubwa ambazo zimeandaliwa na Agape Gospel Band. So tutawaleta watu, sababu neno la Mungu inasema Mungu alipowapa mitume wake mission akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaitangaze Injili, mkawabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni mission ambayo Mungu alitoa. Sasa ili uende ulimwenguni mote kuna kwenda, lakini pia watu waje. Unaona, Messi anaenda kuandika historia ya kwanza Tanzania. Lazima na sisi kama kuna Mtanzania mwimbaji wa gospel ambaye anaenda nje anaandika historia, ndio kufanya ile injili na ile mission aliyotoa Mungu iweze kufika na kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba itafanyika kwa ukubwa pia hivyo hivyo. Amen.
Mtumishi, kumekuwa na tumezoea kuona kwaya nyingi huwa hazidumu. Mara nyingi kwaya zikifikia hatua fulani zinavunjika. Unazungumziaje hatua hii ambayo VVC imepiga mpaka kufikia hatua ya kufanya event kubwa kama hii na kumwalika mwimbaji mkubwa kama Mercy Chinwo kutoka kule nchini Nigeria?
Okay. Yeah, mimi kwa kweli ninawapongeza kwa hatua hii, ni hatua kubwa, lakini pia ninawatakia heri. Mungu aweze kuwawezesha. Swala la kudumu ni swala la Mungu peke yake anayejua. Ndio maana siku moja waliniuliza siri ya Agape ni nini, nikamwambia siri ni Mungu tu. Hatuwezi kuwa na siri nyingine kwa sababu aliyeanzisha jambo ndo anajua analipeleka wapi. Kwa hiyo mwanzilishi wa maono ya kwetu sisi kama Agape ni Mungu, na yeye ndo anatusaidia kudumu. Na hata kwa VVC ninashauri tu kwamba siri yao iwe Mungu. Na kama mwanzilishi ni Mungu, mimi naamini watadumu. Unajua kudumu sio kufanya event kubwa, kudumu sio kusikika sana. Kudumu ni kitu ambacho Mungu ndo anabeba hicho kwenye siri, ni siri ya Mungu. Kwa hiyo mimi ninawatakia heri na niwaombee kwa Mungu kwamba VVC isikike baada ya miaka 10, miaka 20 ijayo, miaka 30, hata 50, hata milele. Wajukuu, watukuu wakute huduma zinaendelea ambazo zimeanzishwa leo. Kwa hiyo na sisi hapa walipo VVC sasa hivi tumepita hapo kwa muda huu ambao wameufanya, na sisi tumepita kwenye wakati kama huu, na kama tumefika hapa tulipofika, naamini hata wao pia watafika kabisa.
Una nini cha kusema kwa hizi kwaya ambazo bado ziko changa na zinatamani zifikie mafanikio kama haya?
Niwatie moyo zaidi sana, wamsikilize Mungu anasema nini juu ya kile ambacho wanachokifanya. Unajua kufanya jambo la kimungu bila Mungu kuwepo ndani yake, hilo jambo liko kinyume na Mungu. Lakini ukifanya jambo la kimungu, Mungu yupo ndani ya hilo jambo, Bila shaka Mungu anasimama na hilo jambo. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, hakikisha kwamba Mungu yupo katika yale maono yao na Mungu anasimama na wao, lazima watafika mbali.
Amen. Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Asante.
Shukrani.